Watoto mtani, watoto mtani, watoto mtani, watoto mtani. Nikikosa pesa lazima niondoke mtani, nikipata pesa lazima nirudi mtani. Mtoto mtani, mtoto mtani, mtoto mtani.
Oh, bro, bro, bro. Oh, bro. Ah, samani bro. Inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh.
Sawa.
Oh, bro. What's the code ya mtaa?
Ndio mimi.
Ah, bro, mimi naitwa Official Pax, ni msanii naimba. Leo nilikuwa nimeachia kazi yangu asubuhi, yani kama bahati nimekuona kwa say bro. Nilikuwa naomba kama vipi unisaidie interview niende mjini.
Interview 400,000 mdogo wangu.
Ah, sasa interview lakini kwa usahau bro, ndo bado najitafuta upcoming, si unaelewa?
Interview 400,000.
Ah, lakini sina bro, lakini nina kitu labda unaweza kunisikiliza, bado najitafuta.
Fanya 300,000, okay, fanya 300,000 sio kesi. Fanya 300,000 basi.
Hamna bro, mimi nina kitu, labda kama unaweza kunisikiliza, unaweza kaelewa, nipatie interview.
200,000, hata 200,000 una.
Sina bro.
200,000 na yenyewe una.
Usahau mgumu bro, mimi bado najitafuta bro. Saidie, nina kitu labda kama unaweza ukaisikiliza
Play tusikie.
Yeah.
Nilifanya watoto kanifanya mapito akapita njia, tukajita kurona ndoto atanizalia watoto.
Inaitwa Kamwambie.
Kamwambie
Nimeitoa asubuhi yani.
bonge la ngoma mwanangu. Da, unajua mwanangu. Bonge la ngoma, yani bonge la ngoma.
Hivyo bro, nisaidie nifike mjini eh.
Sema una kitu, njoo, njoo.
Watoto mtani, watoto mtani, watoto mtani, watoto mtani.
Tin tabatin. Oi, inakuwaje? Kinyamwezi kama kawa, kama dawa, fulu kama ikulu. Kodi ya mtaa. Sometimes inabidi uwe na akili nyingi sana kuelewa kwamba mtaani kwako kuna talent. Alafu sometimes pia inabidi utulize akili ili ujue kabisa kuna watu wana vipaji na wanahitaji kusapotiwa wafike mbali. That's why ipo kodi ya mtaa kwa ajili ya kusogezea zile talent ambazo maybe wewe mwenyewe unakuwa uzipi time, maybe unakuwa hujawahi kuzisikia sehemu yoyote na maybe unakuwa hujawahi kuziona au vipi? Kodi ya mtaa iko hapa kama kawa kama dawa, Masudi kufika hisani ya wazazi. Big shot ziende kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Kinyamwezi kabisa, umetufollow Instagram tunaenda kama News Update, alafu tayari umesha subscribe on YouTube tunaenda kama News Update Media. Asante pia kwa Dice TZ Msomali. Kodi ya mtaa kama kawa kama dawa. Tupo na Official Pax. Jamaa yetu bana, Mnyamwezi kabisa. Leo bana na ameachia ngoma yake aenda kama akamwambie. Bonge moja la ngoma tutaisikiza baadaye, lakini sasa hivi ambaye tupige naye interview kidogo afu tujue maisha yake nini, mziki na issue kama hizo. Official Pax is right here kama kawa, kodi ya mtaa, tuko hapa Kinyamwezi. Nakuaje? Kama kawa.
Fresh kama kawa. Good mwanangu.
Official Pax, tuanzie kwenye jina kwanza hapo. Pax. Pax ina maana gani?
Ah, Pax hili ni jina fulani hivi inamaanisha amani.
Amani.
Yani peace. Yeah.
Pax. Kwa hiyo ni lugha gani?
Official Pax. Ah, hiyo imetokana kwenye Kiingereza yani.
Ah.
Pax yani kama kiss of love, yani kwamba amani, yani peace.
Peace.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kujiita Pax?
Ah, Pax niliona tu hapo ina sound good, afu nikiangalia na maana yake ni Pax, nikaona hii sound demon yani unyama.
Nakubali.
Yeah.
Karibu kwenye Kodi ya Mtaa.
Ah, shukrani sana.
Hii ni show ambayo ina support vijana kama wewe ambao wana vipaji vya kuimba, maybe hawajawahi kupata support yoyote au hawajawahi kusikika popote au wamewahi kusikika lakini watu kama vile wanakuwa hawajawategea sikio, hawajawakodolea macho vile ambavyo inahitajika. Unajisikiaje kuwa hapa?
Ah, mi kwanza najisikia fresh sana, najisikia amani kuwa hapa katika hiki kipindi kwa sababu nilikuwa nakifuatilia kwa muda kidogo, nilikuwa nakufuatilia pale mtandaoni. Kwa leo najisi niko sehemu sahihi, muda sahihi.
Yeah. Ilikuwa lini ukarelease kwamba una uwezo wa kuimba?
Ah, kitambo sana.
Mwaka gani?
Toka niko nani O level, yani form 2 ndio nilianza masuala ya kuimba imba.
Yeah.
Sema kutokana na elimu kidogo nini kwa inabana, ndio hivyo yani nikawa sija take serious. Kwa sasa hivi nilipofika chuo ndo nikaanza kama serious wa kuimba kabisa. Sasa hivi nikaona nafanya serious, naingia studio na rekodi kazi.
Kitu gani kilikufanya kabisa ukaamini kwamba una kipaji cha kuimba?
Kwanza nilikuwa nikiangalia kwamba nilikuwa nakiandika kila siku nazidi kuboreka yani katika uandishi pia.
Yes.
Nilikuwa nikiimba na nasikia kabisa naimba, hata nikisikilizisha watu sometimes wanasema kwamba wow, una kitu tufanye serious hivyo, nikaamua kwa nini nisifanye? Alafu nikiangalia pia muziki sasa hivi unapendwa, una soko, nikashawishika hivyo kuingia katika muziki.
Yeah. Umesema unasoma pia chuo.
Na niko chuo.
E bana, Kodi ya Mtaa siku hizi bana, mtaani pia talent zipo, lakini washikaji pia ambao wanakuja na talent hapa, asilimia kubwa wanakuwa wamepita shule. Kwa hiyo zile dhana zako za kujua kwamba washikaji ambao wanaimba, wasanii wanakuwa kama kichwani wanakuwa ni patupu, futa. Alafu inabidi ukae kitaalamu, ukae makini kabisa, ujue kabisa sasa hivi talent nyingi zinabebwa na wasomi, sio wanaelewa vizuri hivyo. Mwanangu, Una kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nimeachia kazi tatu.
Kazi tatu.
Kazi ya kwanza inaitwa Baba, ya pili inaitwa Never, ya tatu ambayo nimeachia leo inaitwa Kamwambie.
Yes. Tuanzie kwa Baba, kazi ya kwanza. Maudhui yake, content yake ambayo iko mule ndani ni maudhui ya namna gani?
Ile nyimbo nilimwimbia baba kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimwimbia mama, wanasahau sifa za baba.
Yes.
Lakini pia baba ana mchango mkubwa kwenye maisha yetu, si unaelewa?
Yes.
Mimi pia ni kijana, umri niliofikia, nikaona kumbe baba naye alipambana na mchango mkubwa sana katika maisha yetu.
Ana mchango wake.
Kwa hiyo nika appreciate. Yeah.
Kwa baada ya kusikia kwamba ngoma za mama nyingi sana, unaona baba pia ana mchango wake.
Nikaona nimpe, kwa nini baba naye tusimpe shout out? Hivyo.
Kitu gani cha msingi sana uliona kwa baba ukaona sure kitu cha msingi, au kwa maneno machache tu unaweza kumzungumzia baba kwamba father ni nguzo?
Faza ni nguzo kwa sababu kama unavyoelewa anapambana nini, anahakikisha familia inaenda salama nini, mnakula, anasomesha hivyo, yani mambo mengi Faza anapambania familia.
Yeah. Unyama sana. Track ya pili ulioachia ilikuwa inaitwa Never.
Track ya pili ilikuwa inaitwa Never, ndio.
Never.
Yeah, Never.
Ina maudhui gani? Content iliyopo ndani?
Hiyo content ilipo ndani pale ni kwamba hiyo Never ni kwamba kuna msichana anampenda nini. Kwa hiyo unajaribu kumuelezea hisia zako kwamba akikukabidhi moyo wake, yani ile never maana yake ni kama kitu ambacho hakitatokea, kwamba never hard, never do you wrong, never waste your time, kwamba sitakufanya vibaya, sitakupotezea muda wako. Kwa hivyo una try kumplease akupe nafasi.
Noma sana.
Yeah.
Unapenda sana kuimbia walembo tu au ngoma zako umebase sana kwenye nani gani?
Hapana, mpaka sasa hivi nimeimba Baba, nimeimba Warembo, kwa hiyo mpaka hapo sibezi sana katika Warembo, na bezi katika nyanja tofauti tofauti.
Kodi ya mtaa hii hapa. Unafikiaje mtaa? Yaani maudhui yako yanalengaje mtaa moja kwa moja? Yaani labda kwa kijana wa mtaani, kijana ambaye yuko zake labda street ana hustle, maudhui yako yanamlengaje moja kwa moja?
Kwanza kabisa kimfano katika nyimbo ya Baba kama inavyohusika, kila mtu hapa duniani ameletwa na mzazi, kila mtu amebarikiwa na baba na mama.
Yeah.
Kwa kutokana nilipoona watu wengi wamwimbia mama, nikaona na mimi nimpe shout out baba. Pia katika mtaani tunavyoelewa, pia watu wanaona kweli, kweli baba alikuwa amesahaulika, kwa hivyo watu wanaifeel. Pia katika hii nyimbo yangu mpya ya Kamwambie, hii ni nyimbo inayoonyesha kwamba katika mapenzi, unajua kama upo kwenye mapenzi lazima utakuwa umeshaumizwa, kama sio leo jana, kama sio jana utaumizwa mbeleni. Yaani kama katika mapenzi hujawahi kuumizwa kabisa, basi wewe hujaanza. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha kwamba mapenzi ya kweli pia katika usaliti, kwamba kuna mpenzi unampenda, imetokea amekuacha ghafla, yani bila kujua. Kwa hiyo ile unampize aweze kurudi, labda uwezi bila yeye. Hivyo.
Kwenye hustling kuna kukatishwa tamaa sana. Sometimes unakuwa unafanya kitu ambacho unakipenda, lakini unakuwa na zile ups and down nyingi sana zinakukatisha tamaa, maybe kwa watu wako wa karibu, lakini pia kwa watu ambao wanakuzunguka na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kishakukatisha tamaa kabisa ukasema da, naweza nikaacha game au kuacha kufanya muziki, ni kitu gani?
Kiukweli changamoto zipo, kukatishwa tamaa, lakini mimi wanazichukulia kama vile ni push factor. Kwa hiyo nachukulia kwenye, mimi napenda zaidi kuchallengiwa kuliko kusifiwa. Kwa hiyo mimi mtu anani challenge huwa napenda kumsikiliza, alafu nafanya zaidi ili kesho aweze kusema kweli umebadilika.
Nakubali.
Kwa hiyo challenge ni nzuri katika muziki.
Tuzungumzie Kamwambie ambayo ni official track yako kabisa, brand new song, bonge moja la ngoma nimelisikiliza, lakini pia nafikiri na wewe msikilizaji hapo, mtazamaji pia utalisikiliza baadaye na utaweza kabisa kulicheki kinyama kabisa kupitia news update kwa mara ya kwanza, kwa sababu ngoma imetoka leo asubuhi tu mapema leo. Kwa hiyo utapata nafasi pia ya kuisikiliza kwenye show la Kibabe hapa Kodi ya Mtaa. Tuzungumzie Kanambie mwanangu.
Yeah.
Kamwambie ni bonge moja la ngoma nimelisikiliza.
Ndio.
Maudhui yake ni mapenzi mule ndani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Inspiration ya kufanya ngoma kama hiyo umeitoa wapi? Ni true story ambayo imekukuta wewe au kuna namna ambavyo umeona mtaani kuna kitu kama hicho?
Hii ni story ambayo ishawahi kunikuta nyuma, lakini pia nikaangalia katika mtaani, katika kufikisha ujumbe, sikutaka kufikisha katika kujiangalia mimi, nikaangalia zaidi mtaani. Kwa hiyo niliangalia pia mimi ishawahi kunikuta, pia nikaangalia katika uhalisia hapa mtaani kwamba kuna watu wana mapenzi ya kweli, lakini inatokea kuna usaliti unatokea. Kwa hiyo nikaona niandike hiyo idea.
Kipindi nakukuta, okay. Kipindi nakukuta ilikuwa ni muda gani ambayo inakukuta mpaka kama kwa
Yeah. Ni kipindi kimepita sana, nililifaa matukio ya nyuma miaka kama kadhaa, nikaunganisha na idea, nikaangalia na mtaani, kwa hiyo nikaongeza mawazo idea mbalimbali, nikajaribu kuangalia pia katika upande wa watu wengine.
miaka kama kadhaa hivi?
Yaani kuna upande inanihusu, kuna upande niliongeza vitu kwa ajili ya washabiki wengine pia.
Da, noma sana. Nakumbuka ngoma ya kwanza ya msanii mkubwa Diamondplatnumz ilikuwa inaitwa Nenda Kamwambie.
Ndio.
Au sio bana eh? Na bonge moja la ngoma lilimpush na likaenda kinoma noma. Umepata inspiration yoyote kutoka kwa jamaa?
Inspiration nimeipata kutoka kwa jamaa ndio.
Ilikuwaje mpaka ukapata inspiration kwake? Kuna wasanii wengi by the way, Jux, Jinako wengi ambao ungepata ile inspiration kutoka kwao, lakini umeamua kumtumia kama role model Diamond.
Diamond sijasema mwanzo kama ni role model wangu, lakini umenitry, yani kama vile umenitime, lakini hivyo Diamond ni msanii mkubwa kama unavyojua, anaiwakilisha bendera ya Tanzania nje na mipaka yake.
Yes.
Kila msanii anatamani kuwa kama yeye au zaidi, kwa sababu Blaza anapeperusha sana. Shout out kwake Blaza Diamond, anaipigania sana game ya Bongo Flava, yani namkubali sana. Pia mimi ni shabiki wa muziki in general, yani muziki mzima kuanzia ma upcoming mpaka wasanii wakubwa. Mimi nasikiliza muziki wote. Mimi ni shabiki wa muziki mzima.
Nakubali mwanangu. Eh bana, tunaisikiliza track ya Kamwambie kwa mara ya kwanza kabisa kwenye News Update.
Hadithi hadithi utamkolea, utamkolea. Uongo njo kweli njo leo nasimulia, nasimulia. Mimi nilifanya wandoto kanifanya mapito akapita njia, tukajita kurona ndoto atanisalia watoto amenikimbia. Licha pole na upendo mwenzangu hakuvijali, kaniacha na mateso mwenzangu anajivinjari. Kumbuka ulifanya jirani wanicheke, kufua kuosha vyombo ugali nipike, akumbe shukrani ya punda mateke, malipo ya kumpenda maseke. Nenda kamwambie mi bado nampenda, usimfiche mwambie, moyoni kaniacha na vidonda. Nenda kamwambie mi bado nampenda.
Eh bana, bonge moja la ngoma mwanangu. Congratulations. Production imefanyika kwa nani?
Production imefanyika kwa producer wa Vocal pamoja na B Sound.
Wavoko. Big Sound.
Yeah.
Kwa hiyo Wavoko ame play part gani hapo? Yaani na Big Sound ame play part gani?
B Sound ndo amehusika katika, tumerekodi naye pamoja, afu wa Vocal ndo akaja akafanya mixing.
Mixing and mastering. Bonge moja la ngoma mzee wangu, litapush na litaenda vizuri kabisa. So kuna kasumba moja kwa wasanii ambao wanakuwaga wanaanzia chini. Ngoma imeshatoka kama hivi. Mipango sasa ya kuendelea mbele, ngoma ifike mbali, ulioiweka wewe kama wewe ni mipango gani?
Mipango mimi nilionayo hapa ni kupush, kujaribu kutafuta wadau kama hivi, kutafuta interview, labda kuipeleka redioni ya hivyo, ili iweze kusogea mbele.
Yes.
Pia katika mitandao ya kijamii hivyo, katika magrupu yangu pia ya WhatsApp najaribu kushare nini, Instagram, ya mitandao ya kijamii yote kama nilivyosema, napatikana kama Official Pax.
Oh. Yeah. Official Parts.
Ya.
Ngoma umeachia na masaa kadhaa toka umeachia mpaka sasa hivi, delivery imekuwaje? Mapokezi ya ngoma nini, comment za washikaji, mashabiki wanakwambiaje?
Mpaka sasa hivi kwanza comment za mashabiki mpaka sasa hivi bado mashabiki wanakubali. Kwanza nashukuru sana hii ngoma walipokea vizuri, kwa sababu niliposti cover kama Jumatatu hivi.
Yeah.
Cover tu watu waliitikia sana, waliliposti sana, yani watu wanasubiri ngoma kwa hamu.
Cover.
Kwa hiyo walikuwa wanaona Ijumaa kama ifiki. Kwa hiyo Ijumaa tu nimeachia ile asubuhi, watu tayari wameshashusha comment kibao nini, imeshasambaa huko watu nashukuru sana kwa mapokezi yao, yani nasema asante sana kwa walivyoipokea.
Sisi day one yani wameonyesha ile positive kwenye masuala ya mapokezi ya ngoma yako.
Ya, mapokezi yameanzia toka kwenye cover photo ya.
Hongera sana kwa hilo. Nilikuwa pia naongea na mshikaji wako John, ananiambia kwamba jamaa sasa hivi ameamua kupush kabisa, yani ameamua kufanya ile yenyewe. Jamaa by the way anaitwa Red Star, official Red Star. Shout kwako mwanangu. Alisema kwamba umeamua kufanya kama kufanya, yani mwanzoni ulikuwa unaachia ngoma lakini kama ulikuwa huna serious. Kwa nini ngoma hii akamwambia umekuwa na serious na hasira kama hizi?
Kwanza kabisa hii ngoma nimeamua nifanye hivi ni push kwa sababu sasa hivi nimeamua ni kufanya kazi rasmi. Kwa sababu kwanza hii ngoma kabla sijarekodi nilikuwa ile kila nikienda kwa msela nini nikimuonyesha kionjo, anasema wewe hii ngoma ishatoka nitumie. Sasa nasema hii ngoma hata sijamaliza hata kuitunga verse. Kwa ananiambia wewe itunge iachie hii ngoma kali sana. Kwa yani kila mtu alikuwa akisikia hivyo, yani kila mtu alikuwa anataka yani ni rekodi ngoma, ndio kilichonipelekea kwamba nikasema kwa nini sasa nisifanye hichi kitu afu nisipush. Kwa hiyo yani hii ngoma imeanza kukubalika kabla hata sijaimalizia kutunga. Yani kwa nimetunga tu verse moja. Yani kila mtu akisikia anasema oh, hii ngoma imalizie iachie. Kwa hiyo nikasema haina shida, nikafanya hivyo, nikafanya kweli, nimeona nifanye sasa hivi. Kwa hiyo wale wote walikuwa na hamu na hii ngoma, sasa hivi it's available, it's out now. Kwa hiyo mnaweza mkaipata kwenye platform zote. Go and listen it.
Okay, sawa bana. Lakini pia wewe ni pro, unacheza mpira mzee wangu.
Dream za mpira zimeishia wapi yani mpaka ukaona kwamba da niingie kwanza kwenye muziki, au tunautafuta umaarufu kwa nguvu?
Yeah. Si. Hamna, yani hapo yani tunapiga miguu yote, yani mpira na mziki, kwa sababu mpira unaufanya asubuhi au jioni.
Tunapiga miguu yote.
Kuanzia saa 2 mpira unakuwa off, hapo studio unaweza kaenda pia ukashinda usiku, kwa hapo hakishindikani kitu. Yeah, bado
Una ratiba pia za chuo, lakini hazikubani labda kufanya mambo yako yote, au mpira, muziki, chuo.
hapo kiukweli kunakuwa kuna changamoto, lakini ndio hivyo tunajitahidi kujaribu. Si kama hivyo, kuna siku unakuwa na ratiba labda ya kipindi jioni, kwa hiyo siku inakuwa haina mpira, inabidi uende darasani. Lakini kama nilivyokuambia, chuo kinaisha jioni, mpira pia unachezwa jioni. Kwa hiyo mziki bado una nafasi, kwa sababu mziki unafanyika hata usiku. Kwa hivyo
Sometimes sasa chuo sasa unajua unakuwa na ratiba asubuhi, ukienda ukalala studio
hapana, tuna hivyo hivyo, si unajua mziki unakaza hata labda huko njiani tu unapata idea nini unaiandika hivyo, tunakomaa tunapambana, japo ratiba ni ngumu, ila hivyo tunaendelea kupush.
tunakaza.
Yeah.
Unatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa ambaye amekutangulia kwenye game?
Mi hapa kwa msanii mkubwa ambaye natamani kufanya naye kazi amenitangulia kwenye game, mimi natamani kufanya na Ibra TZ.
Ibra.
Yeah, Ibra.
Kitu gani ambacho unaona Ibra nacho ni tofauti na wasanii? Kuna wasanii wengi wametangulia kwenye platform, wasanii wengi yani wametangulia kwenye game. Umeona bana. Kina V Sugar Boy wanafanya vizuri by the way.
Ndio.
Kwa nini Ibra?
Blaza ana kitu yani cha tofauti yani na muziki wake fulani hivi yani namkubali sana, hata ile albamu yake aliyoachia King of New School, kama alivyokuambia mwenyewe King of New School.
Yeah.
Ya, namkubali sana jinsi anavyoandika mashairi yake, anavyo melodi zake, anavyopangilia, pia hata unyama wake katika video. Namkubali sana. Natamani siku moja nikifanya naye kitu naona kama kitaenda.
Fresh mwanangu, kwa ngoma ishatoka sasa hivi iko sokoni nini fresh Kinyamwezi, watu wanaisikiliza. Umeweka kwenye platform zote au ipo tu YouTube
Inapatikana kwa sasa hivi nimeiweka YouTube.
peke yake?
Yeah, iko YouTube peke yake na mpango.
Kwa nini wasanii wa changa, wasanii wadogo mnashindwa kuweka kwenye platform zingine kubwa kama Audiomack, Boomplay na zingine kibao? Kwa nini mnamwekaji huko?
Kwa sasa hivi nimetanguliza na YouTube, lakini ndani ya wiki hii inayokuja kuanzia kwenye Jumatatu au Jumanne tayari itakuwa inapatikana katika platform zote kuanzia Audiomack pamoja na Boomplay.
Inabidi tutishe basi kwenye hizo platform zingine pia, kwa sababu si unajua ya wengine pia wanapenda kusikiliza kwenye Audiomack, Deezer, Boomplay, Apple Music na vitu kama hivyo.
Yeah, nitalizingatia hilo, nipo kwenye mchakato. Yeah. Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu pia nilipiga story na Hamban Boy, alikuwa ameweka tu ngoma yake kwenye Audiomack, haja spread kwenye sehemu zingine. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha muhimu pia kwa wasanii wadogo na wasanii wachanga ambao wanafanya vizuri kwenye game. Inabidi platform ziwe ni nyingi sana. Tusitumie haya majukwaa ya kuwekea muziki kwa sababu ni kwetu, yani ni kwa ajili yetu. So kwa nini tusitumie wasanii wetu bana? Au vipi? Chochote cha kumalizia mwanangu, kwa mashabiki zako, washikaji zako ambao umeachia ngoma umeipokea vizuri na watu kama hao, chochote cha kumalizia unachotaka kuwaambia?
Yeah. Mi napenda kutoa shout out sana kwa watu wanaonisupport kazi zangu. Mablaza wako wengi sana, nikiamua kwa mention hapa sitawamaliza.
Yeah.
Kwa napenda sana kutoa shout out kwao kwa sababu kazi yangu wameipokea vizuri pia. Yani ninachoomba kutoka kwao, mimi ninachoomba ni support yao, kwa sababu mimi siwezi kuwa mimi bila wenyewe. Kwa jinsi watakapoipokea ngoma yangu ndivyo itakavyofanya niweze kusogea. Kwa mimi ninachoomba ni support yao.
True. Tukumbushe vizuri kabisa unatumia majina gani na nini platform?
Mi katika mitandao ya kijamii napatikana kama @officialpax, pale YouTube napatikana @officialpax, pia pale Instagram napatikana kupitia @shukupax au officialpax, officialpax10. Ukiandika pale officialpax10 unanipata kupitia Instagram pamoja na Facebook. Yeah.
Haya no mwanangu, umetisha sana, ngoma kali, iendelee kupush, tuendelee kukaza, tufanye bila kuchoka.
Yeah, shukrani bro.
Hashtag hiyo hapo.
No.
Oya, ilikuwa ni Kodi ya Mtaa na mwanangu kabisa anaitwa Official Pax. Kodi ya Mtaa hii ni platform ya mtaani kabisa, street, na leo tulikuwa tuko mitaa kabisa ya Capri Point Ushuani. Usishangae imekuwaje Kodi ya Mtaa tuko zetu Ushuani, kwa sababu pia huku Ushuani si mtaani na pia kuna vipaji. Kwa nini sasa tuwatenge watu wa Ushuani au vipi bana? Naitwa Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shout zende kwa mwanetu kabisa anaitwa Dice TZA. Kabla sijasahau wanangu, kama una kipaji pia afu unahitaji pia kupatikana kwenye ili platform la kijanja kabisa, Kodi ya Mtaa, wewe usisite wala usiwaze. Tupatane tu kwenye mitandao ya kijamii, natumia kama Masudi Kofi, unaandika tu Masudi Kofi ya Kiswahili. Usiweke mbwembwe wala nini. Au kama unaona ni nguvu inakuwa ni nyingi sana hiyo ya kutumia Masudi Kofi, tucheki pia kupitia peji zetu za News Update Media. Tunaenda hivyo kwenye platform zote. Hapa nazungumzia YouTube, lakini pia Instagram, Facebook na issue kama hizo.
Big shot za nguvu ziende kwa mwanetu kabisa Dice TZA nyuma ya kamera, afu anaga noma. Tumepoa kwa mwanetu anaitwa nani? Tumepoa kwa mwanetu anaitwa kwa Salola. Katupa tagi la kibabe kabisa kwa sababu mtaani sisi tunajiachia. Tukiwa mtaani ni utawala. Mtaa wote ni utawala. Kinyamwezi. Till next time. Bye bye. Dada mambo. Karibu tupige story. Piga interview kidogo. Au unasemaje? Sikia sasa.
Asante.